Kuna huyu mwanamke ameamka kusema Gachagua aliua mtoto wake. Huyu mtoto anajulikana kama Regina Wairimu, ako 22 years, anasomea Telecommunication and Electrical Engineer pale Dedan Kimathi University in Nyeri. Kumbuka these are allegations that Gachagua alitumia huyu msichana and this particular girl akakuwa pregnant, akaambiwa atoe mimba. Wakati alikataa, akatumiwa wale watu ambao wanasikianga ni fyeka yote. Kumbuka hii information yote tunapatiwa na Martha JM Miano. Nataka niwarudishe nyuma mjue Martha JM Miano ni nani na kwa nini ako na hii machungu yote, anapiga Gachagua, akiamuka tu anapiga Gachagua. Sasa nimeona ingine ameandika hapa ati Gachagua aliweza kutuma hitmen ambao walikuwa na ex police officers to kill Mbatia pale Karatina. Alafu Mbatia akakimbia akaenda kujificha wapi? Kiamumbi. After wamemtrack hiyo jioni, jamaa pia hakuuawa, aliponea kifo according to what imeandikwa hapa. Anaendelea hivi chini, alafu anasema all these particular people are mentioning are from our community, our people. Martha JM alikuwa PA wa Gachagua, but before nikuambie ni nini iliendelea, ni nini inaendelea, mbona hawa wanapigana? Kasongo yeye. Leo ni Saturday 7th March usiku, najua mvua imenyesha excess hadi kama huja watch ile video ambayo niliweza kupost iko hapa juu, go and watch it uweze kuona venye basi zilikuwa zinabebwa na maji, yani mafuriko ilikuwa imezidi. Lakini beside that, kuna drama ambayo imekuwa ikiendelea kati ya XPA wa Gachagua. You know, wakati wanasemanga karma is a bitch. Okay, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Kazi yetu inakuanga kuwaletea expose zile kali. Gachagua sijui mbona hajaenda kwa koti because Martha JM Miano anamharibia jina. Martha JM Miano ametokelezea akasema hadi ako na evidence. Alafu ukumbuke huyu ni msichana ambaye alikuwa ameandikwa na Gachagua kazi wakati Gachagua alikuwa deputy president. Aliendanga pale Mathira siku moja wakiwa tu kwa kanisa, akaona msichana kutoka university anaitwa Martha JM Miano, akamchukua akamwandika kama PA, personal assistant wa kwake. Na kama personal assistant wa Gachagua, huyu dem for sure anajua story nyingi za Gachagua, ako na information nyingi za Gachagua, but si kila kitu anakuja kusema hapa online tunaweza confirm ni ukweli. Kama hii Martha JM anasema ati anajua na anaweza confirm that huyu dem 23 years of age anajulikana kama Regina Wairimu ambaye alikuwa anasomea Dedan Kimathi University pale Nyeri, aliuliwa na Gachagua baada ya kukataa kutoa mimba. Ni mbaya. Najua pia unaweza jua information nyingi, but this is what happened. Immediately Gachagua alitoka ofisi ya deputy president wakati aliimpeachiwa. Martha JM Miano alikosa kazi, so ali end up kuconnect pale State House, akaendea Farouk Kibet. Farouk Kibet akafanya mambo yake, akapatana na Ruto. Sahi right now as we are speaking, Martha JM Miano amepewa kazi na serikali ya Ruto ambapo anafanyia Kenya Pipelines Authority, na ameambiwa ili tuendelee kufanya uendelee kukaa kwenye hiki kiti cha director, lazima na wewe ukubali kitu moja, uamukiange Gachagua, unapiga yeye kaa uji kila siku, ukiamka unapiga Gachagua jamani. Hajaachia hapa, ameendelea akapost post ingine akasema Gachagua Aliweza kupatiwa 500 TSC forms, akaambiwa enda uandike watu wenu. Gachagua ati alikuwa anaitisha kila mwalimu shilingi 200,000 ili aweze kuweka kwa ofisi. I think this is too much. Martha JM Miano, the bitter ex. Kitu ingine akaendelea hapo chini akasema, Gachagua, najua uko sana obsessed na watoto wako, ni kama huku unataka kuwalea. Ulianza kuuliza mimba ni ya nani when I was pregnant with Ethan. Unataka kujua ukuwe baba yao ama wewe ni godho? What is the axe or you match with my children and my pregnancies? We enda ukajue za watoto wa university ambao unaweka mimba ukiuanga na mabibi za ndugu zako unazalisha. Kumbuka hizi ni comments ambazo tunapata kwa Facebook channel ya Martha JM Miano. Hakuna information tumefabricate, tunaiserve venye tu imekuja. Mi naweza sema hivi, hii information it's hard to believe and it is also hard not to believe because huyu alikuwa personal assistant wa Gachagua. Lakini swali langu ni je, mbona Gachagua huja involve your lawyers to take this particular matter to court? Because mtu amekuja social media ameandika hizi maupuzi zote and then you let her walk away knowing the kind of status that you have as a politician. Enyewe ni mbaya, inaitwa siasa. Martha 17 hours ago, masaa 17 iliyopita, akaendelea akasema, Gachagua wacha, mimi I'm calling you, you are a criminal, murderer and a thief. Yaani wewe ni mwizi, muuaji na katili mkubwa sana. Akasema, Godho akienda Kirerembe utajua hujui. We are going to be truthful going forward. Hao watu wa kutishatisha utafute wengine juu sio sisi, tutakukimbiza kama baskeli ya kuibiwa. Niingie kwa comment section kidogo because tumekuwa tukifuata hizi posts za huyu dem na wa inform immediately. Martha JM Miano alitoka pale university. Siku moja Gachagua alikuwa ametembea pale kanisa Mathira akiwa mambo yake, akasema sinaweza wachukulia mtoto mmoja akuwe PA wangu jamani. Akachukua kwa hiyo kanisa akapoint, akachukua Martha JM Miano, akamuuliza uko na qualifications gani? Akamwambia mimi nimesomea university, nimesoma hii course, hata haikuanga related na personal assistant, it was nothing, haikuwa ina relate hata kidogo. Akaambia mimi nitakufunza kazi, utapata mshahara mzuri na utaingia office of the deputy president. Huyu dem after kusaidiwa hii miaka yote amesahau na Gachagua venye alimuokolea kumtoa from nothing to something. Saa hii amemgeuka, anamtusi, anamkanyanga. Inanikumbusha tu story ingine the same same, ili niwaambie karma is a bitch. Wacha niwakumbushe kidogo. Gachagua alikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta for over 20 years, my guy. Na ilifikia mahali Gachagua wakaanza kuzozana na Uhuru Kenyatta. Gachagua alienda full blast. In fact, kama naweza kumbuka, wakati mbuzi za Uhuru ziliibiwa pale Gatundu, Gachagua was the only person mwenye alikuwa amebaki Kenya because Ruto alikuwa ametravel. Na Gachagua hata hakushindania nazo, alikaakaa tu hivyo. Few weeks later ndio alianza kuja kusema, oh, hapa tulitumiwa vibaya, sijui walifanya hivi, wakafanya vile. But Gachagua alicome kurealize too late, anasema ah, Na hapa by the way nilifanya blunder, singeweza kufacilitate attack ya Uhuru Kenyatta. Akaenda akaomba msamaha na saa hii wako na Uhuru Kenyatta, wako poa, yani wako safi. In fact saa hii kama kuna mtu anaenda kutetea Uhuru Kenyatta on anything, it is Gachagua, because Gachagua ameweza kulearn from mistakes zake. Martha JM Miano, hiyo kanjia unapitia ya kwenda ukitusingi Gachagua ukiamka, itafika mahali utatemwa job, because saa hii mahali tumefika ni time ya campaign. So kuna wale watu Ruto anachukua na fix hapa, anachukua na fix hapa, hata wewe utafutwa job hivi karibuni. So don't worry kushinda tu ukitusi Gachagua ukiamka, sijui umelipwa ngapi, yani umegeuka ukakuwa blogger. A person of your status doing all these particular kinds of job, it is undemeaning. Surely. What is this? Hakuachia hapo, akasema Gachagua sasa hii alitoboa mambo ya familia ya Gachagua ni mbaya. Ati I'm told ati mi ni maskini ndio nakupiga. Ah. Did you know, you people, that Baba Wairimu gave 18.5 million shillings wakati wa campaign na akapatiana gari za campaign, which you return almost written off when all your monies and assets zilikuanga attached by Assets Recovery Agency? Unakumbuka wakati wa kampeni ya Ruto back in 2022, Gachagua alikuwa pesa yake ilikuwa imefungiwa na agency because walikuwa nasema hii ni pesa ambayo wameiba ya CDF, because ukumbuke hata akifanya ile time campaign walikuwa nazozana na the state, because alikuwa MP wa Mathira, that is Gachagua, na alikuanga involved in 2 billion case, 2 billion Kenya shillings ambazo zilikuwa zimepotea pale Mathira, sijui zikafanyiwa nini, yani walikuwa wamefunga vifaa zake zote za Wamunyoro Holding. So anaendelea hapo, anasema nyasi ya hay zako ng'ombe zako zilikula for 3 years, ulitoa wapi? Ulilipa hata bill hata moja? Rudisha 18.5 na ulipe hay ya miaka 3 za maskini. Kwanza next time uombe campaign vehicle na chakula ya ng'ombe zako kwa matajiri sampuli yako. As for me, ati ulinilipia shule we mzee, alafu anacheka hapo. Yay. Martha JM Miano, wewe ni bitter. Nataka kuwaonyesha Martha JM Miano ni nani, ili mkipatana na huyu mchawi, because Martha JM Miano ni kaka mchawi fulani. Let me show you that particular photo. Ukishaipatana na huyu mchawi, do not forget. Wacha hata ni zoom in ili muweze kuona. Ndo huyo. Huyu ni yeye amekuja na huge huge allegations, yaani allegations kubwa hadi unajiuliza guy, hata hii bado umewekelea Gachagua, hata hii tena plus hii ingine. Ala, kwani nyinyi mnataka kumaliza Gachagua? Yaani hii mambo yote imekuja all of a sudden. Enyewe we ukienda kwa Ruto unakuwa wazimu. Sasa nisha confirm, nisha confirm sasa, na naona zile post zote anaweka hapa zote ni za Gachagua. Kuna hii ingine ameweka kama TBT, hii ilikuwa ya kitambo ya 2022. Anasema hii kazi inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Okay. Lakini Martha JM Miano, whatever you do, wewe jua kuna wakili ana record those particular episodes. Wewe endelea kufinya Gachagua, but kama ni ukweli unasema Gachagua aliweza kuua huyo mtoto wa university Dedan Kimathi, unajua huwezi kuja kwa social media alafu uanze kuropokwa kila kitu. Si unasema Gachagua alichukua huyo msichana akamumake pregnant, alafu akamwambia atoe mimba wakati alikataa, sijui akafanya First of all, nikuambie hivi. Gachagua the other day alikuja akasema kama angekuwa na uwezo anaweza pata watoto zaidi ya sita. Anakuwa na watoto ngapi? Mbele. Yeye alisema anaweza zaa watoto hata sita. Nao unakuja unatuambia aliua msichana because alikuwa pregnant. Hiyo conversation yako hata hai make sense. First of all. Kitu ingine, kama uko na evidence that Gachagua alituma mahitmen waende waue huu msichana wa Dedan Kimathi University, si ufanye hivi, si koti ziko open, si kwa DCI kuko open, kimbia huko haraka faster, enda patiana hiyo information kama kuna waka kuwake, kama kuna waka kufanya nini kuwake. Ni mbaya watu wangu. Before nisahau, let us move to another story. Jana kumekuwa na mafuriko Nairobi, drainage imekuwa mbaya. Yaani ukiwa umekaa hivi kwa nyumba unapata maji imekufika huku kwa shingo. Wacha ni warn wale watu ambao wanaishi ground floor. Ground floor, I know it's a mess. Najua watu wa ground floor huanga wanakaa kama matajiri. Hakuna kupanda stairs, but imenifanya nikaanza kuchukia ground floor. Heri sasa uhame. Enda hata kwa Airbnb. Nimeona Arap Uria alikuwa anaogelea tu kwa nyumba yake. Imagine alifungua mlango, kila kitu ikatoka nje hadi viti. Papap. Alafu unajua force ya maji huwezi istopisha. Magari huko Kerugoya Road ilikuwa inataniwa hivi na maji. South C kulikuwa kubaya. Hey! Yaani Sakaja ulipatiwa kazi ya kufanyia kazi watu wa Nairobi. Wewe ukaachilia takataka, takataka ikaenda ikablock drainage because huokotangi takataka. Saa hii ulipatiana mamlaka yote yako kwa Ruto. Inchi wacha iendelee kuteseka. Watu wa Nairobi, kama kuna time unafaa kushikilia voters card yako vizuri, saa hii ni saa hii. MCA wenye walikuwa wanataka kuimpeach Sakaja, kimbieni haraka faster. Huyu jamaa aende nyumbani. He is hawezi fanya kitu. Ni mbaya. Alafu jua uchaguzi ni next year. Sio mbali, ni next year. So mambo bado inaendelea kuwaka. Okay. Wacha nimalizie na this particular part of the story. Najua kuna dem anaitwa Naomi Kuria. Alikuwa amesifu sana. Yaani yeye anaamka, anajua mtu mmoja nitasifu ni Kiengei. It's a good thing. Wacha amsifu. Na akamsifu kabisa. Akasema venye yeye ni mzuri. Alafu moments later vita imeanzia huko Iran, Dubai, Middle East, Indonesia. Sasa flights zimekuwa cancelled. Alafu Naomi Kuria anaambia Wakenya, oh, tafadhalini nisaidieni na fare. Si tu kusaidia na fare, si uende uulize huyo Kiengei. Wewe ulikuwa una support Kiengei, ulikuwa una support Ruto, sijui nini, enda uwaambie wakusaidie na fare ya ku come back into the country. Hii upuzi na nonsense ya unakosa sisi kutusupport alafu unataka support from sisi, hiyo haita work. Tuko mwaka ingine tofauti, hiyo nonsense yako haita work. On top of that, niliwaambia jana Kiengei alisemanga kila mtu anakuanga na umbwa zake. Wakati uko in a mess, hizo umbwa ndizo huanga zinatokelezea zinaanza kubweka. Yeye alisema hivyo, alitumia jina mbwa. So umbwa zake kama Wambui wa Njihia zishaanza kutokelezea, kama kale kamzee Kipala kanaitango aje? Hey, kuna kale kamzee kanaitwa Muthee Ndegenye, hata hako kametokelezea, na wote wanasema, oh, we are here to support the bishop. Bishop ametutoa mbali, ni mbaya, sijui nini. Ai! Wambui wa Njihia, let me tell you, Wewe endelea kumtetea, lakini niko na kaswali tu kamoja. Wakati vita ilikuwa imechacha, mbona hukuingiza kichwa kumpigania? It means one thing, huko umelipwa. Sahii ndio kacheke kameingia, afu kaulizwa niki mani, si unifanyia nini, alafu mimi nitacheza kama mimi. So hata wewe umeanza kukula pesa ya Ruto. Ni mbaya. Wambui wa Njihia, sikuwahi jua hata wewe uko hii, but it is what it is. Alafu akasema ati hata mkifanya ile mambo ingine yote huanga mnafanya, mkumbuke hakuna mtu mzuri kama Benson Gathungu. Unaona hii account ni ya nani? Yaani sahii ndio amerealize anakuwa mzuri. It's okay, it's okay. Kila mtu asupport kwenye anataka kusupport. Sisi hatuwezi kuforce. Wambui wa Njihia umeingia kwa vita. But it is so good kwa our friends kama hao. Mabeste ambao wanakupigania wakati uko kwa ngori. So hii ni vita. Sahii ndio amerealize, by the way hii ni war. It's okay guys, jina langu ni Tony na hapa ni EMK. Hii bado naendelea kufuatilia story. Kumbuka, this is for entertainment purpose only. The information that it is here, it is not allegations, but information from Facebook.